Wokovu kwa maana ile kwenda kumwokoa mtu kwenye maji na kumtapisha na kumwacha, huo sio wokovu wa Mungu. Mungu kama angekuwa Mungu anatutoa kwenye maji, anakutoa kwenye maji na kukushikilia usianguke tena kwenye maji. Ina maana God have relationship with the believer. It's not an one time activity. Unapookolewa, yule mwokozi anabaki na wewe milele. Ndio maana hiyo fellowship ya Roho Mtakatifu ndani yetu ni nini? Ni Mungu kuwa pamoja nasi. Ina maana msaada wa Mungu haujaishia siku ile ulipoamini. Msaada wa Mungu unaendelea baada ya uamini. Kwa hiyo ukuaji wa kiroho is not away from God. It is me cooperating with the power of God in me to walk like Christ. Hiyo ndio maana ya ukuaji wa kiroho. Unakuwa kwa sababu tayari msaada umekuwa supplied ndani yetu. Tuna roho wa Mungu. Angalia, akasema kwa kulitimiza kusudi lake jema. Kusudi la ngapi? La nani? La Mungu. Kusudi lake jema. Mungu analitimiza kwa kudili na kutaka kwetu na kutenda kwetu. Sasa mwamini anayejua hapa ni mtu ambaye hachukulii maombi kama ushawishi, anachukua maombi kama ni kusarenda na kushirikiana na nguvu za Mungu. Iko sawa? Iko sawa? Kwa nikiona na struggle kutoa, nafanyaje? I release myself to God's help. Ninaona, ninakiri. In fact, hata confessions za Wakristo wengi ni kwa sababu hawajui huu mtindo wa Mungu dini na tabia zao. Badala ya kutazama namna walivyo, wanatazama lile kosa kama ni asili yao. So, mimi ni mdudu tu, mimi ni nani Bwana, mimi ni mwenye dhambi tu. Baada ya kukosea, hata kama wewe ni una tabia za uchoyo, ukijiita mchoyo, actually umejiita tabia ambayo si ya kwako. Sivyo Kristo anavyokuona.